Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, tunaendelea na mahojiano na rafiki yetu Siraji, kijana wetu machachari anayejifunza au anayeongea lugha ya Kiswahili vizuri kwa kweli. Haya, sasa labda Siraji, ungeweza kuwaambiaje watu wetu, kwa mfano kama Tanzania kwetu, watu wamekariri wakidhani kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha, yaani lugha ya Kiarabu labda ndio Uislamu au lugha ya Kiarabu ndio Qur'ani na au lugha ya Kiarabu ni ya Waislamu tu, kwa hiyo Wakristo hata hawapaswi kujifunza kabisa. Unawaambiaje yani watu? Karibu.
Yani hii ni si vizuri sana yani.
Ndio sauti kidogo Siraji.
Sawa, nitajuu sauti yangu. Kweli yani, kwanza kabisa lugha yoyote ni lugha ya watu wote.
Lugha ni ya jamii ya jamii.
Lugha ya kuwasiliana pamoja na watu, kujua utamaduni na yani Simon sasa hivi katika Misri, yeye ni Mkristo mheshimiwa katika yani kichwani mwangu.
Naam, ndio, naam, ndio, ndio.
Kwa hivyo mimi nina watu marafiki wa Kristo wengi sana. Nimefanya kazi pamoja wa watu wa Kristo miaka 4.
Oh, hongera sana.
Mimi jana nimekuwa na pamoja na rafiki yangu Mkristo. Usiseme hivyo, si lugha ya Waislamu, si lugha ya Kiislamu, ni lugha ya watu wote.
Lakini tuna pointi moja kidogo ambayo tunaweza tukakubaliana kwamba dini ya Kiislamu ina mchango mkubwa katika kuendeleza labda lugha ya Kiarabu katika labda mambo ya grama, alkawaid, nahau.
Kabisa kabisa,
Tunaweza tukasema ilijitahidi kudevelop, lakini hii haimfanyi mtu asijifunze hata kama
yani najua yani wewe ni Mkristo, yani sitaki kuona Qur'an au hamna shida, lakini wewe unaweza kujua au kuona mashairi, matini, kisa kifupi, hadithi fupi ya Kiarabu.
ndio.
Kuna maandishi mengi, wanaandishi mengi sana Waarabu wameandika yani mashairi na wewe unaweza kupata nahu au sarufi kutoka hao. Kwa hivyo wewe usisemi kutoka sarufi au nahu kutoka Qur'an tukufu tu, la, kuna mashairi, kuna matini na wewe unaweza yani, ukitaka chochote mimi nawe yani nitakubata, nitakulipa.
Kwa hiyo hapa video hii, ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, tuko na Siraji mwenyewe, mtaalamu Mwarabu mwenyewe yani. Lugha ya Kiarabu ni lugha mama Misri.
Yeah, lugha ya uzao
Lugha ya uzao kama anavyosema, anaongea kibongobongo, huyu ni mjanja, ni mshua.
kubongo.
Sasa ndio tutaka tuondoe ile dhana kwamba watu hudhani wakisikia tu mtu ameongea neno la Kiarabu wanasema, mbona unaongea lugha hiyo ya Waislamu? Hapana, lugha tunaelewa, umeeleza kitu kizuri nilipokukaribisha. Sasa lugha ya kibiashara na vitu vingine, labda uongee mchango wa lugha, faida za kujifunza lugha yoyote yani.
Yani nadhani Waarabu ni watu wengi sana katika duniani, yani kuna idadi kubwa,
Na mko wengi, ni utitiri tuseme, mko kama wengi kama mchanga.
yani kuna kama nchi za Kiarabu nyingi sana kama Misri, Saudi Arabia, Imarat.
Ya. Naam.
Wewe unaweza kufanya biashara huko, na lazima kujua yani wakati wewe, yani wewe sasa ni Mswahili, unaona mimi ni Misri na lakini ninazungumza lugha ya Kiswahili.
Naam. Ya. Naam.
Wakati huu utani heshimwa ya na kuchangaa na kufurahisha.
Nitakuheshimu.
Mimi pia wakati mimi nisikia wewe utazungumza lugha ya Kiarabu nimekuwa furaha ya, ndio.
Umefurahia.
Kwa hivyo lazima kujifunza lugha ya Kiarabu, kupata mambo mengi sana yani pesa, kupata maarifa, wasiliana na watu, ni mambo muhimu sana jamani yani.
Ya lugha. Kwa hiyo lugha tunasema lugha inafungua mlango yani, lugha tu
Ya, ndio. Yani
taftahu albab.
taftahu abwaban kathira, مثلا بيخليك برضو تفتح اعينك، يعني kufunga macho yako kuangalia utamaduni tofauti, watu tofauti, akili tofauti.
Ya. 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 Naam, naam. Naam. Ya, watu tofauti tofauti.
Sawa, mbali mbali yani.
Naam kabisa, yani kwa sababu usipojifunza lugha yoyote unafunga tuseme yani unafunga mawanda ya mawasiliano. Kwa mfano siku ya kwanza nimefika Misri, nafika uwanja wa ndege wa Misri pale Cairo, nauliza I'm sorry, do you speak English? Nilijibiwa tu mafishi mafishi, ingilizia ingilizia mafishi, la yujad la yujad la yujad yani.
Aiyo.
Sasa nikasema hapa hakuna msaada. Maana yake ni kusema no Arabic no service. Kwa hiyo unaona, kwa sasa kwa kutojua kwangu Kiarabu, kwa kuwa nimefika ni mgeni, ilinifanya nikose huduma, kuuliza tu mlango wa kutokea labda au wapi tutajaza zile fomu. Wakati huo kulikuwa kuna shida ya corona na vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo naam,
Yani itakusaidia kabisa yani.
lugha inafungua mipaka. Tuliona wakati fulani katika mazungumzo yetu na dada Mina, tukasema kwamba lugha kwanza inaboresha lugha mpya inaboresha lugha yako. Unaona, kwa mfano kama wewe unafahamu Kiarabu, wewe ni Mwarabu na lugha yako mama ya uzao unavyoita ni Kiarabu. Kwa hiyo unapojifunza lugha ya Kiswahili unaongeza misamiati na kuboresha vitu kadha wa kadha. Lakini lugha pia kwa biashara, lugha basi
Wewe unaweza kuwa mtafsiri kutoka lugha yako ya mama au uzawa kwenda lugha yao ya ulimisha ya kujifunza. Yani mimi ninaweza kutafsiriwa kutoka lugha ya Kiarabu hadi lugha ya Kiswahili au kinyume.
naam.
Kwa hivyo wewe utaweza kupata nafasi ya kazi, yani si ya kuelimisha watoto, kuelimisha watu kwa ujumla, kama mwalimu, mtafsiri, instructor, ya mwandishi.
Yeah. Kama mwalimu, mtafsiri, mwandishi wa vitabu.
Hii yani wewe utafunga mlango kama Simon amesema.
Ya, basi asante sana Siraji.
Asante, nakushukuru.
Tunaenda kwenye video ya mwisho ambayo utabonga katika lugha ya Kiarabu, lugha yako mama, ukiwahamasisha Waarabu wenzako wajifunze lugha ya Kiswahili, lakini ukitoa mwaliko huo kwa lugha ya Kiarabu.
Kiswahili ndio Kiarabu.
Yala.